Ya TV online. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, the School of Healing, na hii ni Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma na tunaendelea na neno letu maalum kabisa, semina ya neno la Mungu la Kwaresma. Na tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ule mlango wa 17. Tasoma kuanzia mstari wa 38 mpaka wa 54. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 38 mpaka wa 54. Kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 17, 38 mpaka 54. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika darii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda. Akajaribu kwenda. Ukumbuke sana tunazungumza juu ya nitakwenda. Akajaribu kwenda. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi. Siwezi kwenda na vitu hivi. Siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alilokuwa nalo mkononi mwake, na kombeo lake alilokuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi. Akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamuona Daudi, akamdharau, kwa kuwa hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamuona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana uso mzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikaribia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkononi mwake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, kwa kombeo na jiwe. Akampiga Mfilisti akamua, walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na wa Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gati na mpaka malango ya Ekron. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gati na mpaka Ekron. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara malango yao. Naye Daudi akakitoa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Tafadhali usome pamoja nami kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 14. Waamuzi 6:14. Waamuzi 6:14. Biblia inasema hivi: Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu, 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 ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu na heshima, mfalme wa amani. Tazama, wewe ni Mungu, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Asante kwa rehema yako kuu na ya ajabu, kwamba hatuangamii. Tangu zamani tokea kale hata sasa umesema na kanisa lako, na hata leo ninakusihi useme nasi tena. Sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu na kwa utashi na ufahamu tunaoweza kuelewa. Utubariki e Bwana sasa na daima, na libarikiwe neno lako katikati yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane tena. Bwana asifiwe. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma na leo ni siku ya 31 katika mfululizo wa mafungo yetu ya Kwaresma. Neno kuu linalotuongoza katika semina ya Kwaresma ya mwaka huu ni kutoka kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wa 18. Biblia inasema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Lakini pia neno linalotuongoza katika kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa 8, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani na ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Na tunaangalia theolojia ya neno nitakwenda. Nitakwenda katika Biblia, impact yake, theolojia yake na falsafa yake. Na tunaangalia hii falsafa ya Yesu aliposema nitakwenda kuokoa ulimwengu, nitakwenda niwafungue waliofungwa, nitakwenda kulianzisha kanisa duniani na nitalijenga juu ya mwamba unaoitwa Petro. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunazungumza katika kichwa kinachosema nitakwenda, I will go. Nitakwenda, I will go. Na tunaangalia nitakwenda ya Daudi, na kwenye bracket pale tuna kwenye mabano nasema enenda kwa uwezo wako huu, enenda kwa uwezo wako huu, enenda kwa uwezo wako huu. Ndio kitu ambacho tunataka kuangalia asubuhi ya leo. Mabibi na mabwana, katika falsafa hii ya nitakwenda au nitakwenda au I will go, tunaangalia juu ya Daudi aliposema nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu, nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Daudi akamwambia Sauli, nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Na jana tuliangalia mambo mengi, muda wangu haunitoshi hata kidogo, hata kurudia sentensi moja. Lakini ngoja niende mbele kwa sababu ya safari nilionayo na muda haututoshi. Leo tunaendelea na safari yetu na shule hii ya uponyaji, na katika school yetu, the School of Healing, katika shule hii ya asubuhi ya leo tunaangalia juu ya uwezo binafsi ulioko ndani ya mtu, na tunataka kuangalia Pale ambako Mungu alimwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu, na Daudi anavyoenenda kwa uwezo wake. Na tunataka pengine kuangalia ni kitu gani ambacho kinasababisha watu wanashindwa kwenda. Unaweza tukapiga kelele hapa kwa siku zote, I will go, I will go, I will go. Lakini ni kitu gani kinasababisha watu wanashindwa kwenda? Kitu ambacho kinasababisha watu kushindwa kwenda ni kwa sababu watu hawathamini uwezo binafsi ulio ndani yao. Ni lazima uthamini na utambue strength, uwezo, nguvu binafsi ulio nayo. Na katika kila maisha, na ukiona mtu ambaye ameweza kufanikiwa katika jambo lolote, ni yule mtu ambaye ameelewa uwezo ulioko ndani yake. Ndio maana nilishawahi kuzungumza hapa nikasema, jitafute mpaka ujipate ili utafutwe. Lazima ujitafute mpaka ujipate. Sasa Biblia inasema ndani ya mtu kuna uwezo mkubwa sana, mkubwa sana, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Biblia imeandika mara nyingi juu ya uwezo ulioko ndani ya mtu. Lakini hapa nataka kuzungumza ni neno la pumzi ya Mungu mwenyewe. Mungu alimwambia Gideon alipokuwa kwenye self doubt, alipokuwa anajionea shaka, Mungu akamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Sasa tunachojaribu kuangalia hapa ni Daudi. Ni Daudi alipofika mbele za Sauli. Na Biblia inasema Sauli akamvalisha mavazi yake. Kachukua mavazi ya kijeshi, mavazi ya chuma, mavazi ya shaba, mavazi yanayozuia upanga, yanayoweza kuzuia silaha, akamvalisha na dirii, akamwekea na chepeo, akampa na upanga pajani, akamwambia haya, nenda kapigane na Mfilisti huyo uliyesema utakwenda kupigana naye. Biblia inasema Daudi alipojaribu kusogea mbele, yani alipojaribu kwenda, Biblia inasema ya kwamba Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi. Yani hiyo kitu ninaomba uiangalie vizuri kwenye maisha ya kwako sana. Katika mstari mlango huo wa 38 mstari wa 20 na mstari wa 39. Labda tuanzie tu hiyo 38 uone kitu nachotaka kuzungumza. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda. Yaani akajaribu kwenda, hakwenda. Na baadaye akamwambia Sauli, ukumbuke ni president wa nchi na ni mambo ya kijeshi na ni vitani, amevikwa hayo masilaha madude madude. Daudi akasema siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Sasa hapa ndipo ambako ukiona watu wanazaliwa wana talanta, wana karama, wana vipawa, wana uwezo, wana akili, wana kisimati, wana bahati, wana neema, wana kibali, wana favor na wanakufa bila kufanya chochote. Hapa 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 pa kuvijaribu, ukiona haviendi uvivue, sio ung'ang'anie. Hey, my God, my God, my God. Na watu wengi wamekwamia. Kama unaandika kwenye diary yako, sema karibu 90% pengine na 8 kama sio 99 ya watu wanaoishi duniani ambao hawataweza kutimiza malengo yao ni wale waliovaa mavazi ya Sauli, waliojivalisha au waliokubali kuvaa. Wanavaa uwezo ambao si wao, wanaishi maisha ambayo si yao, kwa sababu wengine wanafanya na yeye anafikiri atafanya hivyo hivyo. Hii ni shida kubwa katikati ya jamii ya watu, na hasa kwa sababu ya hiyo roho ya kukopi na kupesti, kwamba alichofanya fulani naona amefanikiwa na mimi ngoja niende humo humo. Sio cha kwako, kivue tu. Sasa Sikiliza taratibu uweze kunielewa sawa sawa. Kama unaandika unaweza ukaandika hivi: usiue uwezo ulioko ndani yako kwa mavazi ya Sauli. Andika tu. Usiue, usifishe, usiharibu, usibatilishe uwezo ulioko ndani yako kwa mavazi ya Sauli. Na watu walio wengi wameharibu, wameua, wamefisha uwezo ulioko ndani yao kwa sababu ya mavazi ya Sauli. Na mavazi ya Sauli yameenea kila mahali. Unaenda kuchukua mkopo, unaenda kufanya biashara, hauna passion nayo. Unaenda kuanzisha project, haujui ABC zake, haipo kwenye blood yako, lakini ulimuona mama fulani akifanya, ulimuona fulani akifanya. No. Unaishia kwenye madeni makubwa. Huwezi kwenda na vitu hivi, hujawahi kuvijaribu. Hujawahi kuvijaribu. Life is really no makeup. No makeup. Na kwa bahati mbaya sana watu wanatembea kwenye maisha ambayo ni halisi wakitumia makeup. Daudi aliona haya mavazi ni makeup nimetengenezewa. Ni experience yangu, ndani yangu, utu wangu wa ndani, uwezo wangu wa ndani, si wa haya matakataka walionivalisha hata siku moja. Na ninamshangaa Mungu sana. Daudi akathubutu kusema siwezi kwenda na vitu hivi. Sasa wengine huwa hawathubutu kusema ya kwamba hawawezi kwenda na vitu hivi. Unang'ang'ana mpaka unamaliza umri wa maisha yako, hakuna kitu ambacho kinaenda kwenye maisha yako. Nilishazungumza tena na acha nikukumbushe. Kuna mama mmoja hakupata kitu kinachoitwa financial freedom. Alisoma degree ya kwanza accountant, degree ya master's degree, baadaye akaenda akasoma hiyo CPA, uhasibu. Baadaye akawa chief accountant kwenye shirika moja la bima. Nilishasema na acha nikuambie tena. Amefanya kazi siku zote, anatembea na daladala. Lakini nyumbani akitoka, kwa sababu ya maisha magumu, anatengeneza chapati, anaenda nazo ofisini. Anaenda anauza kule ofisini chapati. Kukatokea muhindi mmoja kutoka South Africa, na amekuja kwenye hilo shirika la mambo ya insurance, kwa mambo ya insurance. Lakini bosi wake, director wa that company, akamkaribisha chai, akampa zile chapati. Yule bwana alipokula ile chapati, akamwambia mimi ninaanzisha bakery kubwa sana ya kusupply South Africa, hapa Tanzania, Kenya, sijui na Egypt, lakini pia na Dubai. Ninatafuta huyu mtu aliyepika hizi chapati. Akasema ni chief accountant wetu hapa, yuko hapa. Wakampeleka kwa chief. Alipofika akazungumza naye. Yule muhindi ametoka South Africa. Huyu dada alifurahia, akafikiri kuna dili South Africa kwa taaluma yake. Lakini yule muhindi akamwambia sio taaluma yako. Akamwambia mimi nazungumzia chapati. Akamwambia hebu chapati. Chapati. Akamwambia nimesoma. Akamwambia elimu yako no. Tunazungumzia chapati. Baadaye walianzia kwenye chapati. Alikataa mara ya kwanza. Akamwambia kwanza unanidhalilisha. Hii tu ni kitu ambacho nafanya by the way. Kwanza kuna house girl. Unajua ku maintain status eh? Kuna house girl wangu ndiye ambaye anapika. Sasa wewe tena mwenye madegree na chapati wapi na wapi? Lakini muhindi akainsist, akamwambia namuomba huyo house girl. Eh? Mama akaenda akalala, akaamka, akajiuliza, akasema hivi nakataa nini? Kesho yake muhindi akarudi tena. Yule mama akamwambia bwana mpishi mie. Baadaye wakasaini contract, wakaanzisha nani kubwa sana ya uzalishaji wa hizo chapati. Leo yule mama ni bilionea, amempa share kwenye hiyo kampuni na amefanya akaachana na mambo ya accountant. Leo muulize ngano na amira na mafuta, ni ngano iko huko kichwani. Na yule mama tukamuuliza sasa hivi, alipokuwa anatoa testimony yake, tunamuuliza hivi, hizi chapati, anasema ni bibi yangu kikongwe, yeye ni mtu wa huko Mtwara, anasema ni bibi yangu kikongwe alikuwa ananifundisha kupika hizo chapati. Kwa hiyo ni uwezo Aliozaliwa nao ndani, na leo ukamletea kitu kinachoitwa financial freedom. Kwa nini watu hawana financial freedom? Hawana uhuru wa kiuchumi, wameacha uwezo ulio ndani yao, wanahangaika na makeup. No makeup. Oi, amtaki. Unahangaika na decorations. Na kuna wengine hata ukiwauliza unasomea nini mpaka ana digrii hii, amehamia nyingine, amehamia nyingine, anasema angalau hata ukifa wasome some. Woi, ukifa wasome, ukifa wasome. Hata hivyo vyeti vyako vya madigrii mengi ambavyo unaweza ukatusumbua siku ya mazishi, ukatuchelewesha kuondoka kwenda nyumbani, kwa sababu tutakusaidia kuvisoma kweli, kwa sababu ni haki yako tukusomee. Actually hutakuwa unasikia, lakini haina maana. Yaani kuna mtu anatengeneza CV ya siku yake ya mazishi, mavazi ya Sauli, na anataabika vibaya mno. Angalau siku nikifa watasoma nini sasa? Waache wasisome chochote, lakini nitakuwa nimeiachia dunia urithi ambao hauwezi kusahauliwa milele. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Biblia inasema enenda kwa uwezo wako huu. Yule mama alikuwa hajawahi kujenga, leo akajenga a very executive house kwenye prime area. Ni mtu anazunguka na mandege huku na huku na huku, anafanya mambo mengi na huku ukatokea na maconnection mengine, akaja akaunganisha na hizo degree zake za pesa na hesabu, akajikuta yuko mbali, lakini through chapati. Mabibi na mabwana, enenda kwa uwezo wako huu. Hilo ni neno la Mungu mwenyewe. Mungu anasema enenda kwa uwezo wako huu. Tambua, heshimu, linda, thamini uwezo binafsi ulio ndani yako. Nitarudia tena ili uweze kuandika. Enenda kwa uwezo wako huu. Tena andika kwa herufi kubwa kabisa. Enenda kwa uwezo wako huu. Maana yake heshimu, tambua, thamini, linda sana uwezo binafsi ulio ndani yako. Kila mtu ana wa kwake. Kila mtu ana uwezo wa kwake. Na hakuna kitu kinachoshambulia, hakuna shambulio kubwa la uwezo ndani ya mtu kama mavazi ya Sauli, hizo decorations. Kila mtu ana uwezo wa kwake. Ukishaona kazi yako ni kukopi na kupaste. Kila mtu ana uwezo wake binafsi. Na Biblia inasema hivi, enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu. Kila mtu ana uwezo wake na ana cha kwake. Na kama watu wangejua kila mtu ana cha kwake, wewe usingekuwa na haja ya kuwa na uwivu mpaka unageuka kuwa mchawi. Yaani hakuna sababu. Ungeangalia ni kitu gani ambacho Mungu amekiweka mikononi mwako. Ni kitu gani ulicho nacho? Hicho tu. Yaani watu wanazaliwa mpaka wanakufa hawajawahi kujua kitu walicho nacho. Kila mtu ana uwezo wa kwake. Na Waswahili wa Tanga nilikosomea wanasema hivi, akili ni nywele na kila mtu ana za kwake. Akili ni nywele na kila mtu ana zake. Hakuna mtu ambaye hana nywele hapa, na kila mtu ana za kwake. Sasa nachotaka kuangalia hapa, ambacho nazungumza na ulimwengu pia wa wasomi, soma kulingana na uwezo wa ndani, ila usisome kwa ajili ya decoration. Soma kulingana na uwezo wa ndani, lakini usisome kwa sababu ya decoration. Yaani kuna watu ambao anasoma, unamuuliza unafanya masters gani? Naomba nisitazitaja masters original kwa sababu kuna watu wenye taaluma zao, sitaki kuwa disappoint. Lakini unafanya nini? Sasa hivi nafanya masters degree ya mechanism baharini. Alafu lakini nimekuja kusikia kuna soko zaidi ya masters degree nyingine ya mambo ya oil and gas, sijui kitu gani kitu gani kitu gani. Lakini sasa hivi ninafanya masters degree ya anga, sababu nimesikia hii ina soko kidogo. Na kuomba soma kitu ambacho usisomee kampuni wala usisomee taasisi. Soma kitu ambacho ndani yako Unajisikia kwamba unaweza kufanya kwenda, unaweza kwenda, you will go through that taaluma, kupitia hiyo taaluma ambayo umesoma, you can go, unaweza kwenda. Lakini unasoma vitu ambavyo havipo, na wakati mwingine hata kwenye hiyo taasisi uliopo kwanza havihitajiki kwa wakati huo, alafu unasoma tu kwa sababu nina position. Oh my God. Yaani hapo pana mchanganyiko. Kwenye hizo degree pana mavazi ya Sauli sijawahi kuona. Hapo kwenye hizo degree mimi nimeona kwa macho yangu. Uwezo wa ndani. Uwezo wa ndani. Rafiki yangu mmoja anafanya kazi kwenye shirika fulani, nisilitaje. Kukatokea msaada wa ufadhili, hizo sponsorship za kwenda kusoma. Lakini hiyo kusoma ya njaa sasa. Akasema mimi nafikiri sasa hivi alikuwa anaenda kufanya masters program, na taaluma aliyokuwa nayo anaweza akafanya program ya education. Kwa hiyo akaenda akafanya education. Lakini kule anakofanya kazi hakuna kitu kinachofanana na education. Alipomaliza akaleta cheti ofisini. Kwenye ile shirika lake wakamwambia, hii taaluma uliyokwenda kusoma na sisi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tutaendelea kutambua tu vyeti vyako ulivyokuwa navyo kabla ya kwenda kusoma. Akavunjika moyo sana. Lakini wakati huo huo akapatikana na kesi. Yaani wale wafadhili walikuwa wamefadhili kitu kingine, na programu ya kampuni au taasisi walikuwa wamesema tunafadhili kusoma taaluma fulani. Alipoenda kwa sababu ya hizo decorations akakataa. Kwa hiyo akapata kesi. Akaambiwa ama ulipe gharama zote za hiyo masters, zinaenda karibu milioni 15 kama sio 20, na wewe lazima uende kwenye disciplinary committee ukajieleze kwa nini umekosa utii, hakwenda kusoma kile ambacho tulikuambia uende ukasome. Ni kama umehujumu taasisi. Kwa hiyo akawa na makesi. Nikakutana naye kwenye counseling. Ananiambia, mchungaji, mimi nina makesi makubwa sana. Nikamwambia nini? Akaniambia nilikwenda kusoma kitu ambacho taasisi yangu haitaki, haitambui cheti changu na nina stress. Yaani nimerudi kwenye level ile ile. Walichokifanya wamenishusha na cheo pale nilipokuwa. Nikamwambia ehe. Kwa nini? Akaniambia kwa sababu nilikwenda kusoma kitu fulani. Nikamwambia wako right. Nikamwambia wako vizuri. Walivyoamua kukushusha cheo, hata mimi ningekushusha cheo, una maana. Akaniambia, eh? Nikamwambia ndio. Kwa sababu nikamuuliza umeenda kusoma ili nini? Akaniambia mimi nimeenda kusoma tu kwa sababu unajua kuna soko kubwa sana la haya mambo. Nikamwambia hapana. Na baadaye kesi yake ilipoenda akafukuzwa kazi. Alipofukuzwa kazi tena akawa mtaani. Akarudi. Akaniambia unajua, mimi nimeona kabisa kwamba hii jambo limeniumiza sana na nini, nataka kukata rufaa kwenye kesi, nijaribu kuona kwamba ninaweza nikasaidikaje. Nikamwambia uhitaji kukata rufaa. Nikamwambia umesoma nini? Akanieleza. Nikamwambia kwa nini ulisoma? Akaniambia unajua ni hivyo tu, unajaribu kuangalia. Nikamwambia hebu nipe historia ya kwako kwanza. Akaniambia mimi bwana, nilikuwa napenda sana ualimu kwa sababu baba yangu alikuwa ni mwalimu, mama yangu alikuwa ni mwalimu, wote walikuwa ni walimu wa sekondari. Kwa hiyo nilipenda sana, yani nikimuona mama akiwa smart, na unajua walimu ni smart. Kwa hiyo hata ilipofika hapa nikaamua tu niende hivyo, lakini hivyo yani ndio nikajua kweli hapa duniani kuna watu wanasoma darasani kwa matatizo makubwa na wajua wanaenda kufanya nini. Nikakaa naye nikamwambia kama kwenu kuna mlango wa education, kwani wewe unafikiri ukianzisha shule itakuwaje? Akanambia inawezekana nini? Kuna vihela vyangu amenilipa. Na nikamwambia kopa. Alianzia shule nyumbani kwake. Ninavyokuambia leo ana shule ya msingi, ana shule ya sekondari na magari yanayotembea hapa mjini, na ameperform to the maximum. Nisaidie kumpigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Kwa nini? Alielewa uwezo ulioko ndani yake. Kumbe amenyonya maziwa ya education, kumbe amenyonya maziwa ya elimu, kumbe kwao kuna msingi wa elimu, kumbe ana uwezo wa kufanya mambo. Lakini watu walio wengi wanavaa mavazi ya Sauli na hawawezi kwenda mpaka kesho.
Anakuja kunishukuru, ananiambia, nikifika Januari naambia bwana, Januari fungu la 10. Sasa si ada zinalipwa, leta. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Nataka kuzungumza nini? Uwezo ulioko ndani yako. Maisha ya watu wengi hayaendi kwa sababu ya uwezo ulioko ndani yako. Swali langu naloweza kukuuliza, who are you? Wewe ni nani? Who are you? That's the question I have to ask you this morning. Who are you and where are you? Wewe ni nani na uko wapi? Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi. Siwezi kwenda na vitu hivi. Mchungaji mmoja akastaafu, rafiki yangu, nikakutana naye. Alafu nikamwambia mchungaji, baada ya kustaafu unafanya nini? Akaniambia, kwa sasa hivi nimeamua kuanzisha garage, nimenunua na gari moja ya dada. Nikamwambia wafa. Wewe uhubiri tangu maisha yako yote kwenye madhabahu, ustaafu ukaende garage. Jamani. Yaani hivi unajua wastaafu nyie mna matatizo makubwa, mwende hospitali mkapimwe akili yenu. Umehubiri saa zote, unapewa hela za sadaka, kwamba watu wanakuja na sadaka, mchungaji shukurani, akienda kuzika, akienda akifiwa, akitoka makaburini, sadaka shukurani. Umezoea kwa kwenye madhabahu unapokea fedha za sadaka za shukurani, unastaafu unaenda garage, wafa. Garage. Hivi kuna connection gani kati ya mchungaji au padri na garage? Connection hiyo iko wapi? Na mimi nikasema hii ngoma kumbe ilikuwa ni garage tupu, hata alipokuwa madhabahuni hii ngoma ilikuwa ni garage tupu. Oili chafu. Hebu funga, hebu ilikuwa ni spana tu. Nikamwambia mchungaji, huwezi kwenda namna hii. Kuna vitu ambavyo vinakuwa connected na wewe. Angalau ungeniambia una shamba, unafuga, una nursery school pengine, una si counseling center, si una kitu gani. Yaani kuna vitu ambavyo you can connect. Lakini hauna, unaenda kupambana na watu na spana. My God, my God, my God. How? Hakuchukua hata muda mrefu. Hakuweza. Siku moja nikakutana sasa ni rafiki yangu sana huyo mchungaji. Siku moja alikuwa anatokea wapi? Tukawa tuko pamoja kwenye gari moja. Sasa ana dereva wake. Alikuwa ana hiyo haisi mbili ziko mjini. Sasa akakutana na dereva wake, ana dereva wake amemtoroka. Wiki mbili hajaleta marejesho. Sasa tukakutana mjini. Ghafla nikasikia anambia, simamisha gari, simamisha gari. Sasa dereva wangu ndiye alikuwa anaendesha gari. Mchungaji anataka kutokea kwenye kioo, tukamvuta. Anambia utasababisha ajali. Simamisha, simamisha gari. Paki, weka pini, weka pini. Mimi nikamuuliza nini, akaniambia hiyo ni gari yangu. Akashuka. Sasa ni alikuwaga mchungaji, lakini alivyotukana hayo matusi, na sisi tulikuwa kule nani ni wachungaji, tukafunga vioo, nikamwambia dereva, hebu nenda mbele, atatufuata kwa mguu. Wakatukanana, washikane mashati, ni mstaafu, amesahau hata heshima yake. Alafu watu ni stendi, watu wanashangaa, watu wanashangaa, watu wanashangaa. Baadaye watu, mchungaji, Bwana asifiwe. Asante. Utasubutu kusema amen? Utaanzia wapi kusema amen? Ushatukana matusi yote ya stendi na matusi ya bandarini. Unaanzia wapi? Na pressure na sukari na majasho yanamtoka. Asanteni. Ni nani tu bwana? Ni nani? Ni mambo tu ya hizi hawa vijana wa siku hizi bwana. Vijana wa siku hizi umewafundisha mwenyewe kipaimara. Hello. Mwambie jirani yako mavazi ya Sauli huwezi kwenda nayo. Huwezi kwenda nayo popote. Mavazi ya Sauli huwezi kwenda nayo. Ndani ya mtu kuna uwezo, lakini mavazi ya Sauli huwezi kwenda nayo. Ni mavazi ambayo huwezi kwenda. Sasa mimi ninachokuombea, ninakuombea Mungu akuonyeshe ni kitu gani ambacho unafanya. Na sio hivyo tu. Namaliza kwa kusema hivi. Katika Watu wote duniani wanaoongoza kwa mavazi ya Sauli ni Waafrika. Kwa sababu wazungu wa Asia, unajua dunia ina watu wa aina tatu. Kuna wa Asia, wazungu na Waafrika. Watoto watatu wa Nuhu waliotoka kwenye safina. Dunia ina watu wa aina tatu: Asia, wa Asia, wa Afrika na wazungu. Katika hao watatu ambao wanajaribu kuvaa mavazi ya Sauli, ambao wanateswa na mavazi ya Sauli ni Waafrika. Kwa sababu katika nyumba za Kiafrika kila mtoto anaanza cha kwake, yani kila kizazi anaanza. Baba utakusanya, utatengeneza property, utaandaa, lakini kwa sababu hawatembei na uwezo ulioko ndani yao, siku ya matanga wanakaa kugawana kila kitu. Hata nyumba iwe posta, hawataweza kusema ngoja tuendeleze hili jengo, baba aliacha floor, aliacha nyumba ya chini tubomoe, tupandishe gorofa hapa posta, tugawane, kila mtu awe na floor yake. Au Waafrika uza uza, mimi niondoke na mali yangu, mwingine atachukua kuni, mwingine atachukua nguzo, mwingine wakakangie samaki, ili mradi kila kitu kiishe. Lakini kuna watu unakutana nao wanakuambia huu ni mwaka wa 300, ni mwaka wa 400, ni mwaka wa 500. Wazungu wanakuambia hiki ni kizazi cha 10, kizazi cha 5, kizazi cha 20. Sisi ni wakulima, sisi ni wafugaji, sisi ni mainjinia. Na kwenye taaluma, mimi nilikuwa Marekani, nikatembelea Harvard University. Nilitembelea Harvard University. Na moja ya kitu ambacho nilikiona pale Harvard, unapoenda kuchagua taaluma unaulizwa, this is from your family au umechoose yourself. Kwa hiyo wale ambao ni from the family, wanaochagua taaluma kulingana na familia, wana uwezo mkubwa ndani na wanaaminika na wana treatment yao ya tofauti na wale ambao wanasema nimechoose myself. Na ukienda kwenye hicho chuo unaweza ukakuta watu ambao wamechoose hiyo kozi kwamba yeye ni wa kwanza huko kwa kusoma hiyo kozi. Wanaweza wakawa ni watu 2% au 3%, lakini 98% from the family. Watu wanasoma kulingana na vitu walivyo navyo. Wakitoka wanaenda kuendeleza vile vitu ambavyo wanavyo ndani yao. Lakini sasa hapa, woi, ya mandazi, ya sambusa, sijui degree ya karoti, nyingine ya hoho. Yaani huwezi kuelewa. Simameni muondoke zenu kazini. Na mavazi haya yanayowalemea, po mualemie mzee huko. Melemewa vibaya mno na mavazi ya Sauli. Mungu akupe neema ya kuelewa. Inua mkono wako juu, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Enenda kwa uwezo wako huu, enenda kwa uwezo wako huu. Inua mkono wako, niombe kwa ajili ya kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, ninainua mikono yangu ya kichungaji juu ya watoto wako asubuhi ya leo. Ninawaficha katika mikono yako yenye makovu ya misumari, na damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe iwafunike watoto wako asubuhi ya leo. Tunaomba rehema, yamkini tumekutenda dhambi. Baba, ninakusihi kama uishivyo na roho yako ikaavyo, uwabariki watoto wako, ubariki uwezo binafsi ulio ndani yetu na watoto wetu. E Bwana, utupe akili na utashi na ufahamu na uwezo wa kusimama katika yale ambayo umetuita na umetutuma. Wabariki watoto wako hawa, wafunike na damu ya Yesu Kristo, damu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe. Baba, bariki kazi za mikono na maono na ndoto na mipango ya maisha ya watoto wako, na katika Kwaresma hii wape kuenenda katika uwepo wako na nguvu yako ya ajabu. Asante Yesu kwa sababu umesema nasi asubuhi ya leo. Libariki kanisa lako, liongeze na kulizidisha. Baba, ninaomba kwa ajili ya dhabihu na sadaka kwamba utubariki sisi na sadaka zetu, na utubariki e Bwana, na uzipokee kwako mbinguni. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hapa, walioko mahospitalini, walioko majumbani, wagonjwa walioko India. Baba, ninawatamka na kuwataja kwa majina yao, waliokwenda abroad kwa matibabu mengi huko mahospitali mbalimbali.